TV Nuru ya Uislamu inakuletea mwangaza wa dini yako.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi la ilaha illa hu lahu alhamdu fil ula wal akhirah ba'atha rasulahu bid-dinil qawim wa ahsana lahu fi darainil aqibah wa sharrafa ummatahu ala sa'iril umam fahiya ila kulli khairin sabiqa. Ahmaduhu ala ni'amihi wa alaihi sabiqa wa usalli wa usallimu ala rasulihi dhil manaqibil aliyah wa darajatir rafi'a al basiqa wa ala alihi wa sahbihi wa man ihtada bihadihi ila qiyamis sa'a. Amma ba'd. Ashkuriwe Allah subhanahu wa ta'ala ambaye hakuna apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye peke yake, ni muumba na vilivyobaki ni viumbe. Alimtuma mtume wake na dini ya kweli, akamwandalia yaliyokuwa mazuri duniani na akhera, akautukuza ummati huyu wa mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam kuwa ni umma bora kuliko nyumati zote zilizotangulia, na akaujalia kunako kila kheri umekuwa ni mwepesi. Namtukuza Mola wangu na kumshukuru kwa ningi miongoni mwa neema zake na baraka zake, nikimsalia mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, sala na amani kutoka kwa Mola zimfikie yeye na halize na swahabaze kiramu watakasifu na wote miongoni mwa waja wake Allah anawajua yeye wenye nia nzuri ya kufata mafunzo sahihi ya dini hii sawa na njia na mwenendo aliotuachia mtume huyu hadi siku ya mwisho. Ya Rabbi, tunakuomba tujalie nasi tuweze kuwa miongoni mwa kundi hilo. Tunakuomba pia Allah utujalie sote ambao tunaanza kukisoma kitabu chetu siku ya leo, At-Takfir wa Dawabituhu, tujalie kama tunavyokianza, utupe uhai, utupe afya, utupe uwezo tuweze kukikamilisha na tuweze kufaidika na yale yatakayokuwa ndani yake. Tunakuomba ya Allah ututakabalie ibada zetu za usiku na mchana, uturumie na utusamee kwa yote tunayokosea kwa kuteleza na yale tunakosea kwa kusudia. Hatuna Mola mwingine isipokuwa wewe, na ulisema tukuombe utatupokelea. Tunakuomba tukiwa na yakini ya kwamba utatupokelea. Allahumma taqabbal du'ana ya rabbal alamin. Naam, ikra ya rajul.
والسلام على رسول الله محمد ابن عبد الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن سار في مسيرته أو نهج في منهجه أو سلك في مسالكه الكريمة إلى قيام الساعة. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. قال المصنف رحمه الله رحمة واسعة: فاشتمل كتاب الله وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم على بيان.
Naam, baada ya kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kitabu chetu ambacho tutasomeshana nadhani tulielezana muda mrefu, kitabu At-Takfir wa Dawabituhu, kukafirisha, kukafirishana na vidhibiti vyake. Ndugu zangu Waislamu, ili swala la watu kukafirishana, Uislamu kwa kuwa ni dini ya haki na kwa kuwa ni dini iliyokamilika, Allah subhanahu wa ta'ala hakutuacha hivyo kwamba kila mtu akiamua anamtoa mwenzake kwenye dini kwa sababu ya mapungufu aliyoyaona kwa mwenzake. Hasha lillah, dini haiendi hivyo. Lakini ziko asbab au matendo ambayo yakithibiti kwa Muislamu, viongozi wa dini Wanaitoa hukumu sawa na misingi na njia alizozifunza mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo muallif alkitab Sheikh wetu, Mwenyezi Mungu amlipe mengi mazuri na azidi kumuhifadhi, anazungumza akisema fashtamala kitab Allah wa sunnati rasulihi ala bayan madha, kitabu chake Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ni Qur'ani, dhalika alkitabu la raiba fihi, imani ya kila Muislamu ambaye anaucha Mungu, kwa sababu Mungu alisema hudan lil muttaqin, ni uongofu kwa wamchao Mwenyezi Mungu, sio kwa kila mtu. Kitabu kile Qur'ani ambacho hakina shaka ndani yake kimeweka wazi masuala hayo ambayo tutakuja kuyataja hapa. Masuala gani? Haqiqatul Islam, ukweli wa Uislamu. Uislamu ni nini? Muislamu ni nani? Anaupata mtu Uislamu kwa njia ipi? Kwa mifumo ipi? Na anaupoteza Uislamu kwa misingi ipi? Qur'ani iko wazi. Na vile vile sunna za mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ziko wazi kwenye swala hili. Wa arkani, huyo Uislamu una nguzo, na kama majibu ni ndio, ni nguzo ngapi? Idadi yake ni ngapi? Ni zipi? Na ipi nguzo kubwa kuliko zingine? Na ipi uzito wa kila nguzo? Wa wajibati, huyo Uislamu una yale unaimiza, au mtu ukiwa Muislamu inatosha? Mtu kuwa tu Muislamu tayari, kuna yale ambayo unauhimiza Uislamu. Wama yunaqiduhu, huyo Uislamu ni yapi yanaweza kuuharibu? Uko Muislamu ndio, lakini ukajikuta Uislamu wako haukufai lolote, iwe duniani au akhera. Wakati gani, ukifanya nini, dini haikuacha kitu. Wayudadihu, na yale ambayo yanaenda kinyume na Uislamu huo, Uislamu uliyataja. Wa a'mal, na yale ambayo ni katika matendo yanapingana na Uislamu huyo. Uislamu haukukaa kimya. Kwa lugha nyingine, Uislamu usema ukiwa Muislamu unatakiwa uwe hivi. Mfano, ili tusiendelee labda wengine akili zikaenda mbali, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema almuslim man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi. Maneno mafupi sana. Almuslim, Muislamu wa kweli mwenye kujijua yeye ni Muislamu, ni yule ambaye Waislamu wenzake wamesalimika na ulimi wa huyo na mikono yake. Nini maana yake? Wamesalimika, hawateti, hawasengenyi, hawasemei uongo, hawazulii, hawachafui. Wamesalimika pia na mikono yake, hawaibii, hawapigi, hawadhulumu kwa kutumia nguvu. Yaani kwa lugha nyingine, Muislamu almuslim ni yule ambaye ni usalama na ni amani kwa Muislamu mwenzake. Na ndio tafsiri lile neno assalamu alaikum. Ukikutana na mwenzako anaambia assalamu alaikum, nini maana yake? Amani ya Mungu iwe kwa maana na mimi kwako ni amani, mimi sio adui. Lakini ndo tulivyo. Mwenyezi Mungu atulindie dini yetu. Naam. Wa ala haqiqati al-iman. Na vile vile kitabu cha Allah na suna yake Mtume wetu Muhammad, mafunzo yalikuja yakaweka wazi haqiqatul iman, uhakika na ukweli wa imani. Imani ni nini? Maana kuna Uislamu na kuna imani. Imani ni nini? Au kwa lugha nyingine, muaminifu anatakiwa awe aje? Je, Muislamu ndio muaminifu? Yote hayo dini haikuacha. Wa arkanihi, na vile vile kama ni swala la imani ina nguzo. Wa shi'abihi, na inaweza kuwa iko na vipengele. Bila shaka imani na vipengele vingi, sio kimoja wala viwili wala 10 wala 20, ni vingi. Kwenye hadithi Mtume wetu Muhammad alisema al-iman bid'un wa situna shu'ba, wa fi riwaya bid'un wa sab'una shu'ba, alaha shahadatu an la ilaha illa Allah wa adnaha imatatu al-adha an at-tariq Wal haya'u shu'batun min al-iman. Mtume amesema hivi. Amesema iman bid'un wa situna shu'ba. Ili neno bid'un mkiarabu ni idadi inayotajwa kuanzia 3, iko kati ya 3 na 10. Manake wale walisoma Kifaransa wanasema les dizaines. Yaani sio moja wala mbili. Alisema ce sont des dizaines, ni makumi. Anakusudia Mtume. Anasema kama 60 hivyo. Kwenye riwaya nyingine wasabuna kama 70. Yaani kwa lugha nyingine imani na vipengele 60 au ina vipengele vingapi? 70. Alafu ndo akasema aalaha, cha juu ya vyote, kikubwa kuliko vyote. Akasema shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar rasulullah, kalimatu tauhid. Yani ile ukiwa nalo ukakiri kwa moyo ukatamka, yani nyote mnakuwa ni kitu hiki. Ndio maana ndani ya dini yetu kwa wale wenye kuijua hakuna ukabila, hakuna nchi. Ukishakuwa kwa Muislamu hauwezi kusema mimi nchi yangu ni nchi fulani, la. Lianna almuslimu akhu almuslim innama almu'minuna ikhwa. Popote utaenda ni Muislamu wewe. Na hili limebakilia fasi hii kwa Waislamu. Sijui kama mlishaligundua. Fasi gani? Nani anapaona? Naposema fasi sikusudii nchi. Nakusudia kwenye mwenendo wetu na tabia. Limebakilia wapi? Subhanallah. Ili limebakilia tu akifa mtu. Akifa mtu mkaambiwa tu mje mchukue, kuna maiti yenu iko kwa mganga kule, ni Mkongomani, ni Malien, ni Mburkinabe, sijui ni Mkenya, alikuwa anapita hapa ameumwa akaingia hospitali, aligongwa na gari, yuko hapa, yuko na sijida, mnaihebaga. Ndio cha kimebakia. Hatutaki kujua tena ni wa nchi gani, ni Muislamu wewe, ndio tumebakilia. Lakini uko hai kaka, unaweza hata ukagonga una njaa na usipewi. Sio kama naeleweka eh? Naam. Kwa hiyo una vipengele. Mtume akasema cha juu ni kalimatu tauhid, alaha shahadatu an la ilaha illa Allah. Kisha akasema Mtume wa adenaha, Allahu akbar, na cha chini kabisa, adna, cha chini, sio cha mwanzo eh? Cha chini, yani kwa lugha ya Kiswahili, ili ujue kama mtu ana kaimani, ili useme huyu jamaa ana kaimani, basi hata kale kadogo. Mtume akasema imatatul adha ani tariq, ni pale utamuona akipita barabarani akiona kitu kinaweza kuwafanyia vibaya wengine. Kuna kichupa chupa, kuna kimsumari, kuna kinyesi, kuna shimo, alafu kuna giza, mtu anaweza kapita akajikwaa. Akiwa na kaimani anafanya nini? Anatoa. Huyo ndo ana imani. Kale kadogo. Mwenye hana anafanya nini? Anapita zake pembeni, wengine watajijua huko. Ndo alivyo. Imatatul, yani yako ndo kadogo. Kisha Mtume akakumbusha kitu muhimu akasema wal hayau ay al aib. Na haya, Muislamu kuwa na aibu ni moja miongoni mwa vipengele vya imani. Ukimuona mwanaume au mwanamke hana aibu, anafanya anachofanya, anajiona yuko huru, huyo hana imani. Hana imani. Mwenyezi Mungu atujaze imani zetu. Naam. Wama yazidu bihi wa yankusu. Na haya tutakuja kuyasherehesha huko. Imani huwa inaongezeka na huwa inapunguka, au imani iko fix, haiongezeki na ipunguki. Tutakuja kuyajua huko mbele. Wama yadhhabu bi aslihi, na imani kuna wakati inaondoka yote, au ikishakuwa ndani nafsi haiondoki, inapunguka tu, inapanda, inabaki, au kuna wakati inaondoka, na sio tu hiyo, au kamali, na kuna wakati inakuwa imejaa kabisa, au sivyo. Wa ala taarifi bil ihsan wa haqiqati, na vile vile tutakuja kujua ihsani ni nini, na hizi tunataka ni maratibu dini, vipengele vya Uislamu ambavyo ni Uislamu na iman na ihsan. Mungu atujalie sote tuwe muhsinun. Allahumma amin ya Rabbi. Naam. Wa ruknuhu alladhi alayhi madari, na ihsani tutakuja kuweka wazi nguzo yake ambayo inatakiwa sote tuitembelee. Mungu atujaze iman. Ikra ya walad.
كما جاءت النصوص مبينة أسماء أحكام الدين بحسب قيام الناس بهذه المراتب من عدمه.
Naam, na ndio vile vile gisi aya ndani ya Qur'ani au katika Sunna Hukumu za dini ziko wazi katika kuwapanga watu kutokana na gisi wanazidiana, sawa masuala ya imani, masuala ya uchamungu na mengine, na wale ambao hawana. Nususu ziko wazi, zimewekwa wazi katika hayo masuala. Naam.
Fabayanat man huwa almuslim
Bila shaka Qur'ani na Sunna zimeweka wazi Muislamu ni nani na muaminifu ni nani na mtenda wema ni nani.
walmu'min walmuhsin, kama wadahat man huwa alfasiq
Kama gisi iliweka wazi nani ndio fasik, yani mtu mchafu, na kafiri ni nani.
walkafir
Sio wewe ndio utakuja useme we kafiri, haji gani ule akunilipa hela yangu ni kafiri.
walmunafiq.
Kiongozi sio weye. Qur'ani na Sunna zote ziliweka wazi wal munafiq, na nani mnafiki, na mnafiki ni mtu gani? Kati ya mnafiki na kafiri nani mbaya zaidi, na ni wakati gani mtu ni mnafiki? Qur'ani na Sunna viliweka wazi. Naam.
Fakana almarji'u fi al-intilaq hadhihi almusammiyat ash-shar'iyyah ala ahad an-nas hiya an-nusus
Alwahiyaini,
alwahiyain min alkitabi was-sunnah,
haya ni maneno muhimu sana. Sheikh anasema kwamba fakana almarji'u fi itlaqi hadhihi almusammayat ash-shar'iyya, aya tuliyoyataja hapa, ili useme huyu ni Muislamu, huyu ni mwaminifu, huyu ni mtenda wema, huyu ni kafiri, huyu ni mnafiki, huyu ni mchafu, ni fasik. Haya maneno haya Qur'ani na Sunna ilikuja kubainisha ni wakati gani huyu aitwe hivi, ni wakati gani huyu yuko hivi. Sio wewe na mimi utakurupuka uamue kusema unayosema. La, naam.
falhukmu fiha lillahi wa rasulihi,
Peke yake Allah Subhanahu wa Ta'ala kwenye masuala yeye ndio anayatawalia na ndio alitoa hukumu na mwakilishi wake ambaye ni mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hakuna mwingine anayo haki ya kumkafirisha mwingine. Naam.
wala yas'a ahadan minan nasi an yajtahida fiha birra'yi au yahkuma fiha
Na bihawa.
bihawa,
Naam, hakuna yeyote katika binadamu, awe shekhe, awe imamu, awe kiongozi, ambaye anaruhusiwa kumvika mtu jina moja ambayo tuliyoyataja. Hakuna. Hiyo ni kazi ya nani? Allah na mtume. Kwa hiyo na wewe ukitaka kusema utasema kutokana na hili tendo na hili tendo na hili tendo, kama yalivyothibiti kwenye suna ya mtume wetu Muhammad. Alisema atakayefanya hiki na hiki ulichokifanya wewe ni hivi. Lakini sio wewe tu kwa sababu ya matamanivu yako na fikra zako au cheo chako ukatumia nafasi ya kuweza kuwakufurisha watu. Naam.
kama annahu la yas'a ahadan minan nasi an yahkuma fi amalin ma annahu ta'atan au ma'siyatan
Kama vile vile kinyume chake, hakuna yeyote anayeruhusiwa kusema hichi kitendo ni ibada hichi. Hiki ni maasi unafanya. Hakuna mwenye kuna hiyo haki. Lakini ukisema hiki kitendo umetenda ni ibada, utaombwa dalili. Na ukiombwa dalili maana yake amesema Mungu na amesema Mtume. Hiki umefanya ni maasi, nipe dalili. Lazima utoe aya au hadithi. Sio wewe tu kama wewe unaamua vya kuamua. Naam.
au halalun au haramun
Hakuna mwenyewe haki ya kuharamisha au kuhalalisha, ni Mungu tu na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naam.
bighairi nassin shar'i.
Bila kutumia nas, bila kutumia aya au hadithi, au hiyo nafasi. Naam.
Yaqulu Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu rahmatan wasi'a,
Kigogo huyu Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahmatullah alayhi, mmoja miongoni mwa vigogo tegemezi katika maimamu wakubwa wa Sunnah wal Jamaa, anasema nini?
fa innal ijaba wat tahrim.
Naam, Sheikh anasema nini? Fa innal ijaba wat tahrima wat thawaba wal iqaba wat takfira wat tafsiq. Hakika maswala ya kusema hiki ni wajibu, mfano ma hukumu salawatul khams kwa wale wanafunzi wetu, wajibu. Ukiulizwa swali ni ipi hukumu ya mtu kusali sala tano, sio tunasema ni nini? Ni lazima. Ili neno kusema lazima sio mimi na nimelianza, wala sio Sheikhul Islam. Ni haki ya nani kusema hivyo? Mungu. Mungu ndo alisema ni lazima. Maswala ya kuwajibisha kitu fulani, kufunga Ramadhani ni lazima Mungu. Sawa? Fa innal ijab, kuwajibisha kitu, watahrim, na kuharamisha ni kazi ya nani? Ya Allah. Wathawab, na kutoa thawabu ni kazi ya nani? Maana ingekuwa Mungu ametuwakilisha kila mmoja wa gawe zake, kuna watu wangewanyima wenzao. Kwa hiyo ni majukumu yake Mwenyezi Mungu peke yake. Wal iqab, na kuadhibu pia ni kazi ya nani? Ya Allah. Watakfira, ili tunalozungumzia leo, na kumtoa katika dini mtu ni kazi ya nani? Ya Mungu. Na vile vile watafsika, na vile vile kusema huyu ni mchafu afai, ni kazi ya nani? Ya Mungu.
Na ndio maana Mungu alituambia wazi jamani, fala tuzaku anfusakum huwa man huwa Allah huwa alamu biman ittaqa, yeye peke yake ndio anamjua nani mcha Mungu.
Allah. Mcha Mungu.
Usikae wewe unamsifu mwenzako au usikae unajisifu. Mungu ndio anajua nani mcha Mungu kati yenu. Inna akramakum inda Allah atqakum.
Atqakum.
Sawa jamani. Yaani kuna wengine wanajiona kama wao wamemaliza, na kuna wengine wanaona kama wao wengine hawafai. Na inakuwa ni mbaya kama maradhi haya yatakuwa kwa watu ambao wamebeba elimu ya dini. Kuona kama wengine subhanallah. Mwenyezi Mungu atulindie dini yetu. Naam.
Huwa ila Allahi wa rasulihi.
Wa rasulihi ni kazi ya Mungu na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Laisa li ahadin fi hadha hukmun. Katika haya maswala hivi tumesema hakuna yoyote anayo haki ya kutoa hukumu isipokuwa Mungu na mtume wake Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Na ndio yale maneno alituambia Imamu Ahmad, ma lam yakun din fi zamani rasulillahi wa ashabihi la yakuna din min ba'di. Ifadhu hadha ya jamaa, kile ambacho hakikuwa katika dini zama za mtume na maswahaba wake hakitokuwa katika dini zama zetu abadan. Na ndio maana utaona kwenye tafsiri ya hadithi kwa wale wanafunzi wetu, ma maana alhadith, ay hadithi rasulillah istilahan wa shar'an, aqwalu nabi sallallahu alayhi wasallam wa af'alihi wa awsafihi khulqiyya wa khalqiyya wa madha wa takriratuhu. Vitu vingi. Hadithi ni nini? Ni maneno aliyosema Mtume Muhammad moja, na matendo aliyotenda Mtume Muhammad, na sifa za Mtume. Na hizi sifa zimegawanyika sehemu mbili. Ana sifa za kimaumbile. Mtume alikuwa aje? Alikuwa na nywele nyingi mpaka anazifunga nyuma. Alikuwa Mtume akichukia macho anakuwa rushe, ni sifa. Alikuwa Mtume ukigusi sheria ya Mungu anachukia, lakini Mtume alikuwa ukimgusa yeye hata umemnini anatabasamu. Alikuwa Mtume akikutana na swahaba anatabasamu, ni tabia, ni sifa khalqia na khuluqia, na tabia zake za kimaumbile, yani tabia, mwenendo, zinaingia nafasi ya tatu. Alafu ya nne, takrirat. Nini maana takrirat? Takrirat ni matendo ambayo yalitendwa na maswahaba, sio Mtume. Maswahaba ndio waliyatenda, Mtume yuko hai, alafu Mtume hakuyakataza, yanachukuliwa katika hadithi, kwa sababu kama ingekuwa makosa Mtume hawezi kufumbia macho. Inaeleweka eh? Naam, yalitendwa na maswahaba na Mtume yupo, alafu Mtume akaridhia. Mfano, uqila dhabi ala maidati rasul, ililiwa kenge ambambe wanaita vijana, ililiwa kenge kwenye meza ambayo na Mtume yuko anakula. Mtume anakula vingine, lakini kenge na kanyago hapo, ye hali. Na ndio maana mpaka leo tunakwambia kula kenge ni sunna. Sio sunna kwa maana alikula Mtume, ni kwa kuwa ililiwa na yeye yupo, hakukataza. Imeeleweka eh? Ni hivyo. Sasa yale hayamo katika dini zama zile, kwenye hizi zama zetu haiwezi kuwa emo, kwa sababu tayari dini ilishakamilika na neema zilishatimia, na Mungu alitutangazia wazi, nimekuridhieni Uislamu kuwa ndio alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum alislama. Alhamdulillah. Naam.
Wa innama ala nnasi ijaba ma aujabahu Allah wa rasuluhu
Bas ndio tunatakiwa hivyo sisi kama Waislamu tuwajibishe na tuseme ni wajibu kile ambacho Mungu na Mtume walisema ni wajibu,
wa tahrimu ma harramahu Allah wa rasuluhu.
na kile alichoharamisha Mwenyezi Mungu na Mtume na sisi tuseme ni haramu, tusihalalishe.
Wa qad nasha'a al-inhiraf fi at-takfir منذ waqtin mubakir.
Mubakirin min tarikh hadhihi al-umma. Na hili ndio nilitaka wanafunzi wetu mlielewe. Awwalu bid'a waqa'at ala ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kesho mkiulizwa hata darasani au kwenye musabaka, bid'a ya kwanza iliyoanza katika umma ya kwanza namba moja ni bid'atu takfir. Hizi zingine zote mnataja zilikuja nyuma. Ya kwanza iliyoanza ni bid'a ya kukafirisha wengine, na ilianza mwaka wa 37 wa Kiislamu. Leo tuko mwaka 1445, mwaka wa 37, mapema sana kwenye utawala wa Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu ndio ilianza. Ilianza na watu hata leo wako na Burundi wamo.
Mungu apishe mbali wasi msikitini wamo, ambao tunaita makhawariji, yani mkiswahili kizuri wagumusi. Wapo mtoto anaamka na hakuna mufti ni kafiri, shega ni huyu kafiri. Watu kama hao wako na mjamii yetu, yani kosa tu fulani anamfika mtu kafiri. Hayakuanza leo, ndo bida ya kwanza iliyoanza. Awwal bida waqa'at ala al-umma, bida takfir. Naam.
Wadhālika bi khuruj al-khawarij ala amir al-mu'minin Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu Sanata 37.
Naam, sanata kam? Sulinyesa mwaka wa 37 makhawarij wanampinga Ali na ndio yuko amiri. Ndio wewe tena unamwambia maneno ni machafu, unamwambia la hukma lillah hakamta rijal bihukmika, umehukumu watu kwa hukumu yako wewe. La hukma illa lillah. Ukiyasikia maneno yao utasaka kuna haki, wakati kisheria hakuna anaye haki ya kuhukumu isipokuwa nani? Mungu. Wewe ni kafiri wewe. Wakamkafirisha Ali makhawarij hawa tu wachafu sana. Naam.
Ithru tahkim al-hakimin fi mawqi'atin Saf'in.
Siffin. Naam, ilikuwa ni moja miongoni mwa vita ambazo zinajulikana, ambayo ni vita kubwa ilitokea kati ya Muawiya na Ali.
Siffin.
Matokeo wao walimkufurisha Ali, wakamwambia hata kafiri. Naam.
Faankaru alayhi hadha.
Naam.
Wakufuruhu walhaki Wakafaruhu.
Wakafaruhu. Naam, wakamkafirisha Ali. Na sio tu yeye, walhakamain, man murwad min hakamain huwa wa Muawiya. Akamwambia na weye na Muawiya yule tuko tunapigana wote makafiri. Na ndio vijana hata wale wapo. Mashehe gani hao? Mashehe gani? Si hao ngambo ya kulia makafiri, si hao ngambo ya kushoto makafiri. Hayakuanza leo. Ni shehe gani kamfanyia radhi nani? Na yeye ameenda kujibu yeye, wote ni makafiri. Si hukumu huwa mnazitoa mara nyingi. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Naam, fakafaruhu, wakaona haitoshi kumkafirisha yeye na Muawiya, wa man radiya bitahkim, na wale waliomtia Ali wakaona kwamba ni kiongozi amehukumu vizuri, au jamaa wakamwambia na nyinyi pia ni makafiri.
Wa man radiya bitahkim.
Mwenyezi Mungu atulinde. Naam.
Yaqulu Ibn Kathir rahimahullah.
Naam. Naam.
Lamma ba'atha Ali Aba Musa wa man ma'ahu min al-jaysh
Min al-jaysh ila Duma al-Khandal
Khandan ishtadda
amru al-khawarij wa balaghu
fi an-nakir ala Ali wa sarahu bi kufrihi.
bikufrihi. Naam. Naam. Wakati Ali ibn Abi Talib amemtuma Abu Musa al-Ash'ari anajulikana ni mmoja miongoni mwa maswahaba wakubwa, aende akafikishe ujumbe sawa na amri aliyoitoa kama kiongozi. Akalifikia jeshi, akatoa amri kama alivyotumwa na Ali ibn Abi Talib alipokuwa amefika kwenye eneo hilo la Dumatul Jandal. Matokeo, kwa sababu katika jeshi la Ali walikuwemo makhawarij au tunaita magumusi, walikuwa hemo. Waliposikia ile nini wakachukia, wakaghadhibika, wakapiga ukelele na wakasema huyo Ali aliyokutuma ni kafiri, si hatutakubali hayo mambo. Mwenyezi Mungu atulindie Uislamu wetu. Naam.
Waqad dhakara almuhaqqiquna
Fil firaq.
fi al-firaq ijma'u al-khawarij ala ikfari Ali.
Naam. Naam, hilo ndio la muhimu zaidi. Kwa leo alfiraqu dala allati tantasibu ila alislam kuthur, makundi potofu ambayo yanajinasibisha kwamba ni makundi ya Kiislamu yako mengi. Hapa tuko tunataja makhawarij wagumusi, lakini hayo makundi yako mengi. Yako mengi. Tukipata muda tutakuja kutaja baadhi yake, na mengine mnayajua hata nyinyi. Wanajiita kama ni Waislamu, lakini kama yote au mengi sawa na muhakkikun, waandishi wa tarehe na nini, walikubaliana kwamba makhawarij msimamo wao wanamkufurisha Ali. Yaani wanasema kwamba Ali ni kafiri. Sio tu Ali, wa Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu. Wanamkufurisha pia, wanasema nani Ali. Sio tu huyo, wa ashabul Jamal, na wale wote waliopigana vita ile, vita ya Jamal, wote wanasema ni makafiri. Na Muawiya wanamkufurisha, na Ali wanamkufurisha, na wale wote walioridhia pia wanawakufurisha. Ndugu zangu Waislamu, kama tunasomeshana haya na kukatazana haya ni kwa sababu ya madhara ambayo yanatokea.
Kama leo mnaona haya masuala mnaita nini nyie? Ugaidi. Eh? Ugaidi yani
Jihadi, jihadi, terrorism.
terrorism mnaita nyie. Watu wanavaa mabomu, anaingia sokoni analipuka, anaingia mgari, nadhani viko sana eh? Mpaka kuna baadhi ya nchi picha ya Uislamu imechafuliwa. Inakuwa kuna baadhi ya nchi ukionekana umevaa kanzu hasa kwa mwanaume na una ndevu, yani hata ukiingia ndani ya basi watu wanaikaa hange hange kama vile sasa ni bomu litalipuka. Haya yote ni kwa nini? Kwa sababu hawa wenye hizi tabia za kuvaa mabomu na nini, fikra zao wengi wao wanatembelea haya kwamba hata ukilipua wale wengine ni makafiri tu, alafu wanadanganyika kwamba wakifanya vile ndio wako kwenye jihad, akifa vile amekufa shahidi, anaenda peponi. Madhara yake sana kwa nini? Wakati mtume wetu Muhammad katika vitu alikemea sana mtume ni hivi, mpaka kwenye hijjatul wada, kwenye hija yake moja aliyohiji mtume mwaka wa 10, mtume alisema la tarji'u ba'di kufaran yadribu ba'dhukum riqaba ba'd. Jamani, tena anamwambia kila saa, anasema inni la adri anni, sijui kama mimi nitakuwa pamoja na nyinyi mwakani, sijui, sina uhakika, lakini la tarji'u ba'di kufaran. Jamani, kama nitakuwa nimeshaondoka dunia, nyinyi maswahaba, nyinyi Waislamu, msiji mkawe na tabia ya kukafirishana. Yadrib ba'dhukum rikaba ba'd, matokeo mkikafirishana mtauana. Wamoja miongoni mwenu watajikuta unakata mashingo ya wenzao, kwa sababu mnaelewa kwenye swala la kukafirishana. Tuko na hadithi Mtume anasema man badala dinahu faqtuluhu, atakayeritaji tunafanyaje?
Waktulu, muwe
Tunamuua. Kwa maana hiyo kwamba huyu ni kafiri, yani umetoka mdini, hukumu yako ni nini?
wa
Ndio hayo. Kwa hiyo ina madhara. Ndio maana asimkufurishe mtu mwenzake isipokuwa chini ya misingi ya nini?
edi
Ya, tena sio kazi yako weye, ni kazi ya kiongozi. Kiongozi ndio anatoa hukumu. Na ndio maana wanachuoni wetu alfuqaha, mafaqihi, ukiuliza kwenye ile hadithi ambayo vijana wengi huwa mnaivamia, wako wengi wanavamia ile hadithi, na ni hadithun sahihi la shaka fihi, lakini tafsiri yake sio kila mtu anaijua isipokuwa wale waliojaliwa kusoma au talabatul ilm. Hadithi ambayo Mtume wetu Muhammad sallallahu anasema al-ahadu alladhi bainana wa bainahum as-sala faman tarakaha faqad kafara.
fakad
Tofauti ya sisi Waislam na wale ambao sio Waislam, tofauti yetu ni nini? Ni sala.
isa
Kisha Mtume akasema faman tarakaha, atakayeacha kusali fakade kafara, atakuwa amekufuru, ametoka mdini.
kafa
Ndio tafsiri ya maneno, lakini maana yake ni hivyo. Hii ni tafsiri ya maneno, sio kama mnanifuata vizuri. Na ndio maana mafuka hawa katuwekea hukumu tariku swala. Yaani ukiulizwa we ni ipi hukumu ya mtu ambaye asiye sali, usikimbilie kusema kafiri na ukatoa hadithi, sio kazi yako.
sali
Lakini wanachuoni walituwekea hukumu ngapi? Mbili. Eske naeleweka? Kwa sababu wao hum yastadilluna wa yastambituna al-ahkam min adillati al-kitabi wa sunna. Wao ndio wana uwezo wa kuistikhraj, kuchomoa hukumu ndani ya Qur'ani na nini na Sunna, sio wewe. Kwa hiyo akatuwekea hukumu moja, hukumu ngapi? Mbili. Hukumu ya kwanza wakasema hivi, man taraka salati takasulan lam yakfur, mtu atakayeacha kusali kwa uzembe, kwa upuuzi. Hii lugha inaeleweka eh? Na hawa wapo hata kati yetu, wako watu wanakutana hasali. Ukimwambia ndugu yangu mbona ukusali, ngambia nitaanza Ijumaa au nitaanza kesho, si wapo eh? Kwa nini Sheikh, nitaanza Ijumaa, kanzu yangu bado haijafuliwa. Usiende ukamwambie kafiri, kwa sababu huyu bado anakiri kama kusali ni lazima, lakini shaitani amefanya nini?
mpite
Amemzuga. Huyu lam yakfur. Sasa huyu anafanywa nini? Dini ndio inasema sasa. Huyu wa hivi kama ni nchi ya Kiislamu anafanya nini? Juu ni fasiki, ni mchafu. Sheria inasema yustatab limuddati thalathati ayyam fa in tab wa raja ila salat kubila wa in istamarra ala tarkihi Kutila murtaddan. Huyu wa hivi, kama ni nchi inaongozwa Kiislamu, anaitwa na kiongozi, kama ni kadhi, kama ni mufti, anamwambia yeye, maana yake inaonekana wewe palikuwa ni uzembe uzembe, kwa hiyo tunakupa siku hizo zisiishi isipokuwa tumesikia umeshaanza kusali.
Kusali.
Akianza kusali Muislamu mnamuacha, lakini zikiisha hajasali itaonekana sasa sio uzembe, huyu ni mgararisi, ndio anasimamishiwa hukumu.
Mkoso.
Kama ni nchi ya dini anauawa kama mwenye kulitadi. Huyo ni yule ambaye tumesema aliacha sala kwa nini?
Kwa uzembe.
Kwa upuuzi na uzembe. Hukumu ya pili, man taraka salat amdan liwujubiha. Na hawa wako, mtu ambaye anaacha sala kwa kusudi na anasema sio lazima, sio tu kuacha, na anatamka sio lazima. Mfano, wako ndugu zetu wasali, na ukimwambia kwa nini hausali, akwambia mbona kwenye chakula uniti, mbona kwenye dili la pesa uniti, ukiingia hapo peponi usinishiki mkono, usioni ajabu wewe na sala sala zako zote mimi nikaingia peponi si wako.
Nikakuacha.
Yaani wewe anakuonyesha kama haya majibu yake anakuonyesha kama sala kwake
Lazima.
sio lolote. Huyu ndo kafiri sasa huyu. Sawa na ile hadithi, huyu ndio kafiri. Lakini utamkufurisha pia baada ya kumbainishia. Anaweza kuwa anayasema haya, kumbe ni jahili, ni mjinga, hajui hukumu ya dini nasema nini.
Murakab. Nasa.
Unamweka wazi, ndugu yangu, hayo maneno yanakutoa mdini. Mtume alisema, unampiga na ile hadithi hata mkiswahili, maana wengi Kiarabu kipandi. Tofauti ya sisi nao jamaa, yani hao wakafiri ni nini?
Nisa.
Sala. Ukiendelea hivi, kuna wakati unaambia ndo nini? Mimi nimesema kaka, wewe ni kafiri. Imeeleweka eh? Sio yale ya kila kijana achukuaga tu tofauti ya Muislamu na kafiri ni nini? Kwa hiyo asio sali nani?
Kafiri.
Alafu maswali yanakuwa mengi msikitini. Sasa akifa kama asali shehe tutamswalia. Sio maswali ya kuaga humo. Maana hii tutamswalia mlishamtoa yani. Mbona mnaona mnyanyue tu mpeleke mkatu. La ya akhi. Sio maswala yako wewe. Kwa hiyo tuache kukufurishana. Eske nimeeleweka jamani? Nimeeleweka? Mwenyezi Mungu atulindie dini yetu. Naam, ikra ya rajul. Ikra wa yaqulu Sheikh al-Islam hapo chini.
ويقول شيخ الإسلام ابن تيمية: وصار كثير من أهل البدع،
Naam. La walihadha
ولهذا يجب الاحتراز من تكفير المسلمين بالذنوب والخطايا.
hapo Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahmatullah alayhi anatuhusia kama tu vile utasema yuko na sisi ndio anatusomesha. Wallahi Mwenyezi Mungu amrehemu, aweke nuru katika kaburi lake. Anasema walihadha, jamani, kwa sababu wa uzito ya hii masala tunazungumzia, yajibu al-ihtiraz min takfiri almuslimin bidhunubi wal khataya. Anasema yajib, ni lazima watu wachukue tahadhari, watu wachukue tahadhari ya kuwakufurisha Waislamu kwa sababu ya madhambi wanayotenda na makosa wanayoyafanya. Maana tumefikia kwenye hali ambayo mtu anamtoa mwenzake mdini kwa sababu ya nini? Ya kosa. Pengine ni kosa amelifanya min kabair, katika makubwa. Una habari fulani si wamemfuma mchana wa mwezi wa Ramadhani kubwa eh? Unamsikia tu mtu anasemaje? Mramadhani na mashaitani alifungwa eh. Ah, huyo kabisa ni hukumu inatoka.
كفي.
Acheni hiyo tabia. Chukueni tahadhari. Wamemfuma sijui kwa msikitini hivi na hivi, wamemkutana ndio na sanduku lile alikuwa ametoka nalo. Yaani dhambi kosa wewe una tizama walivyokuwa wenzetu waliotangulia. Yajibu al-ihtiraj min takfiri almuslimina bidhunubi wal khata. Chukueni tahadhari msiwakufurishi Waislamu kwa sababu ya madhambi na makosa wanayofanya. Na hiyo ndiyo moja miongoni mwa simati al-khawarij, dalili ya kumjua khariji. Maana wamo, yani mtu mgumusi, mtu asiyoheshimu viongozi. Dalili ya kumjua mojawapo ni hiyo, yukafiruna nas, yukafiruna murtakab al-kabir, wanawakufurisha watu wenye kufanya madhambi au wenye kufanya makosa makubwa. Yani kwao hakuna vya hivi wala hivi, amefanya cha hivi si dhambi kubwa, huyo ni kafiri. Acheni vitu vya kuleana leana.
Ni makafiri tu, utawatoa wote. Sio kazi yenu, sio kazi yangu, ni kazi ya nani?
Ya Allah.
Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa Sheikh al-Islam ametukataza. Kwa nini?
Fa innahu awwalu bid'atan dhaharat fil Islam
Naam, sulinye hapo. Fa innahu awwalu bid'a dhaharat fil Islam. Kwa hakika bid'a ya kwanza iliyodhihiri Kuislamu. Fakafara ahluha almuslimin, wenye walitekeleza hiyo bid'a wakawakufurisha Waislamu. Wastahallu dimaahum wa amwalahum, na wakahalalisha kuwaua, yani kumwaga damu zao na kuwanyang'anya mali zao. Ni masuala ya takfiri, kwa sababu kishamkufurisha mtu maana yake damu yake inakuwa halali. Man hafidha alhadith? Nani amehifadhi hadithi? Anasema mtume wetu Muhammad, umirtu an uqatila an-nas. Akusema an aqtula an-nas, uqatil fi qatala wa qatala ni verbe mbili tofauti mkiarabu.
waqut
Qatala ni kuua, qatala bilmad ni kupambana. Na unaposema mkiswahili kupambana sio mpaka ngumi, unaweza kupambana tena mwenzako kwa hoja. Anajenga hoja na wewe unaiponda, unajenga yako, kama wanavyopambana vijana wetu wa Biblia. Nadhani mnaonaga vile. Kwa hiyo ndio aliyosema Mtume, nimeamrishwa na Mungu kusema an aqtula nas. Maana kuna wengine mnaenda mnafasiri vingine. Dini haikuja kwa nini? Kwa hutuba. Ilikuja kwa nini?
panga
Astaghfirullah alazim. Yaani mtu unasema uongo bila aibu. Alafu dalili, umirtu an uqatila nas. Tumeamrisha tuue. Nani kasema muue watu? Uislamu haukuja kwa panga abadan. Tena mkisikia na watu wenyewe sio sema hivyo wakatalia ndio Uislamu haukuja kwa panga. Swala la upanga au la jihadi maana yake ni solution ya mwisho. Ya mwisho kabisa. Lakini Uislamu ulitufunza, tulio usoma ulitufunza, unapofika sehemu ni nchi ya Kiislamu kuna makafiri, kwanza wanalinganiwa waingie Muislamu. Wakikaidika wakakataa, Uislamu unawapa nafasi ya pili. Hivi mmekataa, mtatoa jizya, mtakuwa mnatoa kodi, kwa sababu hii serikali ya Kiislamu itawalindia mali zenu na vyenu, alafu mbaki katika dini yenu kwa mategemeo ya kwamba itafikia wakati tabia nzuri za Uislamu zinaweza zikawa kokota ndani ya Uislamu.
mvutie
Kwa hiyo mkikaa mnatoa jizya, hampigwi vita. Mkipinga sana hapo mkasema na kodi hatutoi, maana yake kuna cha mnajiamini nyinyi. Hapo ndio mkono utatembea. Kwa hiyo Mtume anasema umirtu an uqatila an-nasa hatta yashhadu an la ilaha illa Allah wa anni rasulullah fa in qaluha asamu minni dimaahum wa amwalahum wa a'radahum illa bihaqqi al-islam.
Allah dima Islam
Ndio anasema hivyo Mtume, nimeamrishwa na Allah nipambane na wale ambao sio Waislamu mpaka wakubali ya kwamba hakuna apasaye kuabudiwa kwa haki na kweli isipokuwa Mungu mmoja, na mimi Muhammad ni mtume. Fa in qaluha, wakitamka kalimatu tauhid wakashahidilia kwa Uislamu, Mtume anasema aswamu minni, tayari hiyo inakuwa ni kinga kwangu mimi na niziwia vitu vitatu sigusi vyao: dimaahum, siwezi kuwaua; wa amwalahum, na mali zao kwangu inakuwa ni haramu, sichukui, siwanyang'anyi; wa a'radhahum, na heshima yao lazima ilindwe; illa bihaqi lislam, isipokuwa kwa haki ya nini? Ya Uislamu. Na hii haki ya Uislamu Mtume akaifasiri kwenye hadithi nyingine akasema, la yajuzu iraqatu dami mri'in yu'minu billahi wal yawmil akhir illa bi ihda thalatha, haijuzu kumwaga damu ya Muislamu anayemwamini Mungu mmoja na siku ya mwisho ipo, isipokuwa akifanya moja katika makosa matatu. Akataja Mtume athayibu zani, akizini na yuko ndani ya ndoa, kama ni mwanamke kama ni mwanaume yuko ndani ya ndoa, hukumu yake ni nini? Ni kuuawa, pigwe mawe mpaka afe. Athayibu zani. Ya pili akasema Mtume wa nafsu bin nafsi, ay alqisas, na atakayemuua Muislamu mwenzake, kwa sababu Mungu alisema walakum fil qisas hayatun ya ulil albab.
hayat
Mungu ndo alihukumu hivyo. Nyinyi watu wenye akili, kama mtatembelea kiswasu, mwenye kuua na uao, mtakuwa na uhai juu kila mtu ataogopa kuua, sasa najua atauawa. Kwa hiyo Mtume akatia na ya pili akasema ni hiyo, atakayemuua mwenzake. Kisha akamalizia la tatu akasema atariku lidinihi almufaraqu liljamaa, atakayeritaja katoka Muislamu Akaacha Jamaatul Muslimin akaenda kujiunga na makafiri, huyo naye anauawa. Ingine hapo hakuna. Sio je umechukua mali yako yote wewe useme mimi namchoma. Si ndio watu walikuwa hivyo? Ukikamata mtu ameiba pikipiki, na sana nakumbuka zama zile. Na unakuta na Waislamu wenyewe wamo, muweni mchomeni. Astaghfirullah alazim. Sivyo? Naam.
ثم إن عدوى التكفير بغير حق انتقلت من الخوارج التي إلى بقية الفرق المبتدع التي خرجت عن السنة
Naam, kwa sababu tumesema kama awal bida ni bida tu takfir na walioianzisha ni makhawarij. Kwa hiyo shekhe anaonyesha kwamba wadui wa kukafirisha bila kutumia haki, bila kutumia kitabu na sunna, intakalat min alkhawarij, japokuwa makhawarij ndio walianzisha, ulizagaa sasa ukatoka mkhawarij mpaka ukaenda katika baqiyatul firaq na haya makundi mangine mangine yote. Na sana hata mkipita kunefu kule, mara nyingi wale wanaishi Buyenzi kunefu kule namba 42, kuna watu mnasikiaga wanasema fulani kafiri, ambisikiaje hivyo? Kwa sababu tayari katika makundi ambayo yalichukua hizo tabia. Na ndio maana haijuzu kwa sisi kukaa tunamwambia fulani kafiri, fulani kafiri, la yajuzu. La yajuzu abadan. Sawa eh? Haijuzu kwa sababu yale ni makundi ambayo yako mbali na sunna ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Naam.
كالرافضة.
Yaqulu al-Baghdadi chini yake.
يقول البغدادي: وليس فريق من فرق المخالفين
Naam, illa wa fihim takfiru ba'dhum.
إلا لبعض
Na wewe ndio kweli. Al-Imam al-Baghdadi anasema hakuna kundi katika makundi yoyote potovu isipokuwa utakuta kundi linakufurisha lingine. Hata wao wenyewe mnakuwa mnaita nyesi ndio marawafidh wa mashia. Usanga kama wote ni kitu kimoja. Utakutana hawa wanakufurisha hawa, hawa wanakufurisha hawa, wanakufurisha hawa. Mungu atulinde asiambukie na huku. Maana na huku yako anakuja taratibu. Unasikia tu na huku wale wa jamaa kule chini makafiri. Na wengine wale wa kule juu makafiri. Acheni hizo tabia. La yajuz. Naam.
وتبريه بعضهم من بعض
Naam, hiyo ndio tumekatazwa hayo.
كالخوارج والروافض
Walqadaria.
والقدرية.
Naam, tunaposema marawafidh ndio wale wanaitwa mashia. Kwa nini wakaita marawafidh? Kwa sababu wanakataa uongozi wa Abubakar na Umar. Wao wakubali kama wale walikuwa ni viongozi. Sawa jamani. Na nadhani mnasikiaga wanawakufurisha, bali sio hata kuwakufurisha, wao wanawalani. Nadhani kule akitajwa Abubakar wanamlani. Mwenyezi Mungu awaongoze na wasamehe. Naam, wal qadaria, na haya ni mamoja katika makundi tutakuja kupata muda msiku za mbele kuja kueleza kwa kirefu. Wayaqulu Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah.
وصار كثير من أهل البدع مثل الخوارج والروافض والقدرية والجهمية
Naam. Naam. Walmumathila ya'taqiduna intiqadan.
والممثلة.
Naam, hayo ni makundi ambayo tukipata fursa insha Allah tutakuja kuyaweka wazi ili yaeleweke kwa nini yalianza hiyo tabia ya kukufurisha na kukufurishana insha Allah. Nadhani muda wa azana unaweza kumene kama sikujidanganya. Mengi yawe kwenye darsa inakuwa ni bora zaidi. Na kama itakuwa hakuna, sio vibaya, tunakimu sala tunasali, inakuwa ni bora kuliko kuleta maswali ya nje ya mada. Ili kama ikihitajika tutakuwa tunaweka kipindi hasa cha maswali ambayo kila mwenye atakuwa na swali ambayo tunaita liqa'u maftuh, inakuwa ni mlango uko wazi mtu kuuliza, lakini sio kwenye darasa. Kwa kama kuna mtu ana swali katika yale tuliyozungumza, insha Allah aulize, na kama atakuwa hakuna, kama kawaida tutakimu sala afu tusali. Naam, ni nafasi yenu. Na huko hakuna, kwa sababu naelewa alhamdulillah, mashehe ni wengi.
Naam, nimekuwa naulizia sawa na pindi tulipoanza, pana swali ambalo uligusia katika hadithi ima suna, yale ambayo Mtume aliyafanya, ima yenye alikuwa kwenye maumbile yake, ima yale ambayo maswahaba waliyafanya, Mtume akawaacha akaridhia.
Akaridhia. Naam.
Naam, swali langu liko kwenye kunuti ya swala ya tarawih.
Naam.
Baadhi ya mashehe ima baadhi ya vitabu wanaongelea kuwa Mtume hakuwahi kufanya kunuti ya swalati tarawih.
Wala hakuna swahaba baadhi wala hakuna swahaba ambaye alifanya kunuti ya swala tarawih, ima hakuna, yani hakuna tu, hata katika wale wanazuoni wa hiyo miaka hawakuwahi kufanya hiyo kunuti ya swala ya tarawih.
Baadhi ya mashehe wanasema hivyo.
Sasa sisi tumeitoa wapi?
Swali lizuri sana. Kwanza la kwanza nitaomba nisameheke, sikutakiwa ili swali nilijibu. Ni kwa sababu mwenye kuliuliza ameliuliza kibusara zaidi, kuonesha kwamba ulisema hivi mwanzo na hivi kwenye maana ya hadithi. Lakini sikutakiwa nilijibu kwa sababu nyingi. Miongoni mwa sababu ya kwanza, mtume wetu Muhammad
Sallallahu alayhi wasallam.
alisali tarawehe msikitini. Tarawehe, hapana qiyamul layl. Alisali tarawehe msikitini siku 2 au 3. Hadithi iko Sahih Bukhari. Kwenye umri wake wote alisali siku 2 au 3, kisha akaacha, na hakuna mtu alirudia kusalisha tarawehe msikitini. Akasema kwamba ninahofia isifanywe nini, isije kafaradhishwa.
Faradhi.
Nadhani kisa mnakijua. Inabakia ni swali hili moja, sawa na jinsi alivyouliza. Hao uliowasikia walimfuata mwezi siku 2 au 3, kwa sababu swali limegusia kwenye tarawehe, na inaeleweka kwamba kwenye tarawehe alisali tu siku ngapi? 2 au 3 kwenye miaka yake 7 au 8 aliyoishi, kwa sababu mwezi wa Ramadhani umefaradhishwa mwaka wa 3 na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikufa mwaka wa 11 mwezi wa 3 tarehe 12 siku ya Jumatatu Rabiul Awwal mwezi wa 3 mwaka wa 11 ndio alikufa Mtume. Kwa hiyo ukitizama kuanzia mwaka wa 3 mpaka mwaka wa 10 alidiriki karibuni Ramadhani 7 au 6. Lakini pamoja na Ramadhani 6 au 7, yeye tarawih alisali tu ni Ramadhani ya kwanza, siku zake ngapi? 2 au 3 ndio alisali na Waislamu msikitini. Zingine zote alikuwa anasalia wapi? Nyumbani kwake. Nimeeleweka mpaka hapo? Kuna ushahidi gani kama hakusoma hiyo kunuti? Sawa na swali lako. Lakini mtume wetu Muhammad, kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ya'taqifu ashrul awakhir min Ramadan hatta tawafahu Allah thumma taqafa azwajuhu min ba'di. Kunako swala la sala ya usiku kwa malengo ya kutafuta Lailatul Qadr, mtume wetu Muhammad alikuwa anaikaa itikafu 10 la mwisho la Ramadhani. Wapi? Msikitini. Na hadithi inaonyesha kwamba alifanya hivyo mpaka kisi alikufa. Thumma ataka fazwaju min ba'di, na hata baada ya kufa na wake zake waliendeleza suna hiyo. Inakuja hadithi ya pili, kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam idha dakhala ashru al-awakhir shadda mi'zarahu wa aiqadha ahlahu wa ahya lailahu. Alikuwa mtume wetu Muhammad 10 la mwisho likiingia anakaza kikoi chake, anawaamsha watu wake, kwa sababu alikuwa anakaa itikafu ndani ya msikiti jirani ya kwake, hakuna kulala, anawaamsha. Na vile vile usiku wote halali, ahya lailahu, yuko anafanya nini? Anasali. Tunakubaliana mpaka hapo? Na kwenye sala anasali, maswahaba wanathibitisha kwamba alikuwa anaswali na witri, bali kwenye hadithi yeye mwenyewe akasema ij'alu akhira salatikum min al-laili witran, jalieni sala yenu ya usiku nini? Witri. Kwenye hadithi nyingine mtume akasema salatu al-laili mathna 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 fa idha khashiya ahadukum as-subha salla rak'atan wahida tutiru lahu ma qad salla. Mtume akasema sala ya usiku ni rakaa 2 salam, rakaa 2 salam, rakaa 2 salam, idadi utakayoweza. Fa idha khashiya ahadukum subha, mmoja wenu akisali hivyo akahofia kwamba alfajiri inataka kuchomoza, salla rak'atan wahid, anafika na sali nini? Witri, ili iwe ni kufunga zile alizo sali. Na dua ya kunuti kama inavyoitwa inakuja ni kwenye sala ya witri, na sana ndio tunaisali sote. Na au waliosema hivyo wanasema hakuileta kwenye nini? Kwenye tarawih, hawajasema kwenye qiyamul layl. Sio kama mnanifuata vizuri. Kilichobaki ni kuja kutizama, kurejea eske wanapatia kwenye wema maneno yao au hawayapatii. Sio mimi wa kutoa hukumu. Lakini kilichobaki kama jawabu sasa, Sisi kuna kile ambacho huwa tunatizama. Sisi wanani? Sisi Waislamu wa kawaida. Kuna kile ambacho kikifanywa na wanaotushinda elimu ya dini kwetu kinakuwa ni hoja. Sio kama lugha inaeleweka. Ikishakuwa hiyo kunuti inafanywa Maka fi biladi al-Haramain, inafanywa Madina, inafanywa Misri katika nchi ya Kiislamu kule Azhar na sehemu zingine, hatuwezi kuja si hapa tukaleta hizo lugha. Kwa sababu sisi kina nani mbele ya wale wakina Fauzani, wakina Ibn Baz, wakina nani, mimi na wewe nani? Usikie nimeeleweka? Sijakusudia kwamba wanatia sheria, lakini nakusudia, ndio maana tuko tunataja haya. Kasema Shafi, kasema Ahmad, kasema huyu, tuna sababu. Kwa sababu elimu ni kwenda mnapokezana, huyo alichukua amesoma kwa huyo, amechukua amesoma kwa huyo, hivyo. Kwa hiyo sidhani kama hayo maneno, muono wangu mimi, sidhani kama hayo maneno yana nafasi kubwa. Kilichobaki ni nini? Ni kutafuta mtu achunguze tupate uhakika. Ni kweli mtume hakufanya? Majibu yakija ndio hakufanya, tuchukue hivyo. Litabakia swali la pili. Je, kuifanya inachukuliwa ni bid'a? Hilo ni lingine sasa hilo. Maana sio kila tunachofanya, eske nimeeleweka kwamba alifanya mtume, au sio kila ambacho hakufanya mtume kwamba tusifanye. Sio tafsiri yake hivyo. Ni kama hivi, mtume alikuwa na bibi bilikuwepo. Kwa hiyo tuko tunafanya bid'a. Maana mnapenda kutoa hukumu sasa. Ni bid'a tuvitoe? Sio kila chenye hakufanya kinachukuliwa kwamba ni bid'a, wala sio kila chenye alifanya mtume kinachukuliwa ni sunna. La. Kuna venye mtume alifanya habimo katika dini kama dini, lakini ni kutokana na zama zake. Haya tulishasema mara nyingi. Mtume hakupanda gari, lakini alipanda nini? Ngamia. Kwa hiyo kupanda ngamia ni sunna? Sio sunna. Sunna ni kipandwa. Kipandwa. Mtume aliswaki na akasema wazi, asiwak mataharatun lilfami mardatun lillah. Mtume alisema hivyo, mswaki ni kisafisho cha kinywa na unamridhisha nani? Alitumia mswaki gani mtume? Wa mti. Sunna ni kutumia mswaki. Sio kama lugha inaeleweka? Nimeeleweka? Sunna ni kutumia nini? Mswaki. Maana kuna wengine mnaenda mbali, sunna ni wa nini? Alitumia wa mti kwa sababu zama zile ndio miswaki inatumiwa ya mti. Maana kuna wengine mnaharamisha kabisa. Eske naeleweka jamani? Haya, mtume alilalia Dodoma au tuzitoe ndani? Si mna magodoro mle ndani? Ndio ile alilalia mtume. Maana kuna wengine na sunna ya mtume ni kulalia laje? Utajiadhibu. Kama alitumia lilikuwa ni la sufi au lilikuwa ni la manyoa labda ya kondoo, ni kwa sababu zama zile ndio yanatumika. Eske nimeeleweka jamani? Sio kama ilikuwa inaeleweka. Kwa hiyo kuna vile alitumia mtume sio katika dini. Na haya utayaelewa ukizamilia moyo mlango ukasoma, hasa kwenye elimu ya hadithi. Kama vile vile sio kila alichozungumza mtume ni wahi. Sio kama lugha inaeleweka? Si aya nasema wama yantiqu anil hawa in huwa illa akizungumza mtume sio matamanivu ya nafsi isipokuwa ni nini? Asiyojua anajua kila alichosema mtume ni sio kila alichosema, kila alichosema kwenye masuala ya dini ni wahi. Kila alichosoma alichoongea kinahusu dini ni wahi. Lakini kuna mengine hapana. Sasa alikuwa anatania na maswahaba wake. Hakuwa au basi tuache hilo. Kule chumbani kule hakuwa anaongea na wake zake. Kama mke na mume kitandani, hakuna maongezi yanakuwa na yenyewe wahi. La. Sio kila alichoongea. Nadhani pana inaeleweka Kwa hiyo kuna vile ambavyo kikiingiza mtu anambia bid'a. Na hayo wanachuoni alhamdulillah pako ijmaa ya maulama. Iko ijmaa. Nimalize niseme kwamba nilikuwa nawaambia vijana wangu shuleni kule juzi, nikawaambia kwamba kuna baadhi ya mambo yanafanyika alafu ijmaa ya wanachuoni inakuja inapitisha. Yaani wanachuoni waliotutangulia Wakisema iki kimo hiki, wakaridhiana, wakakubaliana, katika dini inakubalika. Nikawapa mfano mdogo, nikamwambia leo misikiti kama yote duniani, misikiti kama yote duniani, haujengwi msikiti isipokuwa utakuwa na mnara na utakuwa na kuba, kile kijamaa cha mvingirishi kama hiki hapa, kile kina simshakiona eh? Zama za Mtume alikuwa, wala zama za Abubakar hazikuwa, wala zama za maswahaba halikuwa. Lakini mkisoma tarehe bilianza wakati gani? Bilianza kwenye daula Uthmania, sio hata wakati wa Lezabasite na Umawiti, sio Banul Abbas au na wakati wa daula Uthmania ambao ni Waturuki walipoongoza ulimwengu wa Kiislamu ndio walianza hiyo. Lakini mashehe waliokuwa zama hizo wakakubaliana, wakaridhiana kwamba hii ndio shiar ya misikiti, hizi ndio alama za misikiti. Bali wakaenda mpaka mbali wakasema waweke hata na nyota na mwezi. Leo kuna watu nadhani unasikia wanalipuka vyote bida hivi, si wapo? Sasa unamtazama huyu alioleta hivi nani? Huyu anaipiga bida nani? Wakati mwingine unakutana ni kifaranga kama sisi, mtu mdogo tu, hiki tutolee hiki, astaghfirullah alazim. Kwa hiyo kwenye dini, dini ni pana na Mwenyezi Mungu anampa elimu kila amtakaye. Naam. La haula wala quwwata illa billah.
Swali la kwanza Sheikh.
Naam.
Mtume anatuambia almuslim la yarithu alkafir.
Na
Almuslim la yarithu alkafir.
la yarithu al-kafiru al-muslim wala al-muslimu al-kafir.
Aywa.
Naam.
Imetokea mzazi wangu mimi iko na mali nyingi na naona nikiziacha zitaenda kupiga vita Uislamu.
Naam. Naam.
Hapa inakuwaje?
Allah.
Swali la pili.
Hilo tunalijibu tu kwanza mimi. Wewe unataka tujibu.
Naam Sheikh.
Kabla mimi sijajibu wewe unaonaje? Wewe kwanza. Maana ukitaka kujibu watajibu wenzako. Wewe kwanza unaonaje?
Nikizichukua nitakuwa nimepinga kauli ya Mtume Sheikh.
Wewe kwanza.
Mimi kivyangu. Mimi naona ni uokovu Uislamu nisichukue.
Najua tujibu litakuja hivyo. Ukiwa mkweli lazima. Na Mtume alisema Muislamu hamrithi kafiri wala kafiri hamrithi Muislamu. Si ndio swali linakuja hivyo? Sasa baba kafiri, mimi Muislamu, mali yake naona nikiacha itapiga vita, ndio nauliza swali. Sheikh kachukue. Kachukue. Pesa iachagwe, acha vitu vyako. Kachukue. Alafu la pili, Mtume alisema la yarithu. Hapa kuna marefu hapa. Wewe unachukua tu ni kurithi, ile mkiswahili kurithi. Sio tu kurithi, manake ni kurithi kwa taratibu ile ya dini. Hicho ndio tumekatazwa. Yaani wewe usendi ukaanza kusema yeye mama vile mama yuko apewe thumni kwa sababu ni mali imeacha, usipeleki yale. Vile na dada zangu hata kama sio Islam lidhakari mithlu hadhin, usipeleki hayo. Kuna siku makafiri. Hiyo ndio tumekatazwa. Lakini chako utachukua she. Ile ni kuchukua sio kurithi. Na hakuna mwana achaga wasikudanganya, hakuna hata mmoja. Wote wanakuja kuuliza ushachukua chao. Ndio wanakuja kuuliza shehe, dini inasema aje, lakini ashachukua. Kwa uliza la pili.
Swali la pili Sheikh, mtu iko na mali nyingi lakini mali za haramu, kisha baadaye akatubia, hii mali ni ajabu.
Tayeb. Na. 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 Unataka iwe halali?
Ashatubia hii mali.
Nimeshakuelewa, wewe unataka iwe halali. Alhamdulillah. Alislam yajubu ma qablahu min adh-dhunub. Na Muislamu unafuta yaliyotangulia katika madhambi na makosa. Nadhani nimeshajibu. Alhamdulillah. Wa mwisho
Mimi naulizia sasa, ipi hukumu kwa yule mtu ambaye atakayemkafirisha mtu ambaye bado hajakuwa kafiri?
Mtume alisema, ilo alilijibu Mtume, man qala li akhihi ya kafiru laqad baa biha ahadihima fa in kana kama qala wa illa arat ilayhi. Mtume alisema Muislamu yote atamkafirisha mwenzake, wewe ni kafiri, na ikawa sio kafiri, huyu ukafiri unamrejelea yeye, ndo anajikuta ametoka mdini, na hata huko unasali wewe ndo kafiri. Ndio maana ni masala ya kuokopa. Naam.
She
Naam. Naam. Vizuri sana. Lakini asaliwe na wale wenzake. Imeleweka majibu. Mfano amekufa ni tariku swala. Ni tariku swala. Acha asaliwe na wale wasiosali wenzake.
Amekufa ni mpiga habu, wanaita vijana. Acha wapiga habu wenzake wamsalie. Na hayo alitokea Ghana, alitokea miaka ya nyuma. Alikufa mvuta bangi mmoja, mashehe wakakataa kumsalia. Wale wajamaa wakasema, ndio nini? Afadhali mmeshamkosha, tutamsalia. Kapita mmoja kumsalia. Allahu Akbar, watu wakasali. Allahu Akbar ya pili, imamu mwenyewe amerukuu. Wallahi Ghana alitokea. Wenzake nyuma huko kwenye sala wala mshtua, sio hivyo. Ikaonekana na wale mashehe walikuwa pembeni, baadhi yao wakasema, mafunzo ya dini yametufunza Muislamu akifa lazima afanywe mambo, aoshwe, avikwe sanda, asaliwe na azikwe. Kwa hiyo kama likikosekana hata limoja, kila Muislamu yuko hiyo eneo anapata laana, sio dhambi, laana. Kwa sababu swalata al maiti ni fardhu, ni kifaya. Kwa hiyo ikaonekana mmoja asogee asalishe ili kuokoa tu ile laana ya wengine siwapate. Kwa hiyo ikitokea mtu wa hivyo anasaliwa na wenzake, kwa ni bora. Naam.
Yafaa kumlani mtu wa bida?
Jamani, masala ya kulaniana myache. Kwa sababu tumesoma hapa na tutaendelea kusoma kwamba hiyo ni miongoni mwa tabia ya makundi potovu, ndio yanakafirishana, ndio yanalani wengine. Sisi tusimkafirishi mtu wala tusimlani mtu, na vile vile tusimtakasi mtu, kwa sababu si Mungu amesema fala tuzaku anfusakum, usimtakasi mtu wala usijitakasi na wewe, kwa sababu mtakasifu kati yetu Mungu anamjua. Tumefunzwa na dini, mashehe zetu wanasema unapokuwa unamsifu mtu fulani, mashaallah anasali, fulani mashaallah, fulani mashaallah anajitahidi, tumefunzwa wanasema nahsabuhu kadhalik wallahu hasibu. Sisi kama sisi kwenye macho yetu tunamhesabia hivyo, lakini mwenye haki zaidi ya kumhesabu ni nani? Allah. Ili tusizidi kupeana nini pointi wakati hatujui ya undani. Mwenyezi Mungu atulinde. Nadhani inshallah tutosheke na hayo. Mungu akipenda kesho inshallah tutaendelea darasa. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma alimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilma din. Ya muqallibal qulub thabbit qulubana ala dinik. Ya musarrifal qulub sarrif qulubana ala ta'atik. Wa nas'aluka Allahumma darajat al-ula min al-janna wa na'udhu bika minan nar. Birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallim. Walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.